Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi tunawaona. Wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Bwana amekuwa mwema jioni ya leo kwa kadiri ya rehema zake kuhusiana na jioni hii ya pekee katika nyumba hii ya sala hapa Kinyerezi, Dar es Salaam, lakini pia katika vituo mbalimbali mkiwa pale mmeketi katika nyumba za ibada, tukiwa tunashirikiana pamoja nanyi katika mikutano hii ya nyumbani hatimaye. Lakini pia wale ambao wako njiani wanasafiri, wanafuatilia katika redio zao, pengine ni kwenye magari yao, ama wametulia mahala wanatusikiliza vizuri. Na Mungu wetu jioni ya leo amehitaji atubariki tena. Bwana wabariki mno. Ninazo taarifa kadhaa chache mno ambazo nahitaji kushiriki pamoja nanyi kabla hatujaendelea kubarikiwa kwa neno la Bwana. Na taarifa hizi leo kabisa chache mno. Ninazo taarifa pia za ushuhuda, nitaendelea kuzungumza nanyi, lakini nataka niwaambie kwamba tunaendelea kuomba katika yale mahusiano, tunaendelea kuomba kwa ajili ya uponyaji, na tunaendelea kuomba. Watu wa Mungu wanaendelea kuomba katika ulimwengu mzima, na hapa pia kamati maalum inaendelea, na hata huko katika vituo vyetu. Bwana wajalie. Kule Njombe mzee mmoja wa miaka 84 anaitwa Dominicus Ngoti. Alikuwa na tatizo la macho kwa muda mrefu sana, lakini akienda hospitalini wanajaribu kupima, hawaoni shida na yeye haoni, na amekuwa haoni kwa muda mrefu. Siku ile juzi, wakati tunaomba, macho yakafungua kiasi fulani, na jana yakafunguka yote. Jana ameshiriki kugawa vijizuu kwa watu na kuwaalika. Mzee Dominicus toka kule Njombe, Bwana akubariki sana. Mungu wetu ni mwema na anaendelea kufanya hata kwako pia. Na niliwaahidi kwamba tutakuwa na huduma tena maalum kwa ajili ya maombi na maombezi, na nitaitangaza hivi punde, sio leo, lakini nitawajulisheni kesho jinsi itakavyokuwa. Na tunazo taarifa kutoka kule katika visiwa vya Unguja na Pemba. Nimezungumza na mchungaji Jonas Singo na ametoka tu hivi karibuni katika ubatizo, watu zaidi ya 10 na kitu Pemba peke yake, na Unguja watakuwa zaidi ya hapo. Tunapenda kuwatia moyo katika vituo vyote kule Pemba na kule Unguja. Bado watu wa Mungu wanamsikiliza na wanatoa maisha yao kwa ajili ya huyu Mwokozi tunapoelekea nyumbani. Bwana wabariki sana. Katika kituo cha Sabasaba kule Tarime, mwinjilisti Deus Kiboe anaendelea, ana mafundisho na ana mahubiri ya neno la Bwana, na ikifika saa 12 jioni wanajiunga na nyumbani hatimaye. Bwana kubariki sana. Na tayari watu wa Mungu kesho wao watakuwa na ubatizo pia katika kituo hiki cha Sabasaba. Na taarifa hizi nimezipokea wakiwa zimeletwa na namba 3. Bwana wabariki sana watu wa Sabasaba kule Tarime. Lakini pia ninazo taarifa katika kile kituo kinaitwa Hope Adventist Orphanage Center. Hiki kiko kule Mara Conference katika eneo la Bunere chini ya chaplain mchungaji Jared Nyakirere. Watu wa Mungu 35 wako tayari kwa ubatizo, na Bwana awabariki sana hapo Hope Adventist Orphanage Center Kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kwa utulivu kabisa na utayari wenu wa kujiunga kuelekea nyumbani kwa njia ya ubatizo. Sabato hii iliyoko mbele yetu tuna ubatizo mkubwa sana na watu wa Mungu wengi mno, taarifa zinaendelea kuja kwetu, na Bwana aendelee kunena pamoja nasi na uandalizi kwa ajili ya ubatizo huo. Hata wewe unanisikiliza hapa Kinyerezi na pale katika kituo, pale nyumbani katika nyumba ya ibada, unaweza kuwa miongoni mwao sabato hii. Mungu akubariki, akupatie ujasiri na maamuzi thabiti jioni hii ya leo. Lakini pia kanisa la University of Arusha wameendelea kuongeza vituo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kituo kile kilichoko pale kwa wakwetu chini ya mti wa mparachichi, kanisa la Waadventista Sabato University of Arusha leo wameongeza kituo kingine tena kama vile vituo vya awali. Bwana awabariki sana tunapoendelea kufarijika kwa kuongeza vituo hivyo na mahudhurio yenu kama ambavyo mmeweza kutuma taarifa hizo. Mungu awabariki jioni ya leo katika somo la pekee, ubaguzi usio na ubaguzi. Ni huu ni ubaguzi usiobagua. Fumba macho yako tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo jiinue tena hapa Kinyerezi, jiinue tena katika jiji la Dar es Salaam, jiinue tena katika taifa la Tanzania, jiinue tena kule Amerika, China, Australia, Japan, jiinue tena kule maeneo ya Caribbean, nchi za Scandinavia, kule Uarabuni. Baba, tusaidie kuelewa huu ni ubaguzi usiobagua. Nena na kila mmoja na tubariki, na asante kuendelea kutuponya maradhi na magonjwa, na pia katika mahusiano kwetu sisi na wanadamu wenzetu pamoja na wewe. Na yote haya yanene na yakarejeze utukufu na heshima kwa jina lako Yesu tumeomba, amina. Ubaguzi usiobagua. Mungu wetu ni mwema, haleluya. Ni ubaguzi haubagui. Inakuwaje uwe ni ubaguzi halafu haubagui? Jioni ya leo nachukua nafasi hii kushiriki pamoja nanyi somo maalum kabisa linalojenga hoja ya kwamba watazamaji na wasikilizaji lazima wafanye ubaguzi, lakini usiobagua. Ni wa aina gani huo? Jioni hii ya leo fungua pamoja nami katika Yeremia sura ya 6 na mstari wa 16. Yeremia sura ya 6 na mstari wa 16. Ubaguzi usiobagua. Soma pamoja nami. Na huyu nabii Yeremia ambaye aliishi katika ile karne ya 6 kuelekea karne ile ya 5, anayo mambo aliyo Mungu aliyomwambia kunena, na haya maneno yamesimama siku zote katikati ya watu wake mpaka kizazi cha mwisho. Yeremia sura ya 6 na mstari wa 15, 16. Neno la Mungu linasema maneno haya, mstari wa 16. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana asema, simameni wapi wapendwa? Katika njia, mkaulize iko wapi ile njia ya mapito ya wapi? Ya zamani, mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Iko njia, mapito ya zamani, sio ya leo, ni ya zamani. Iko njia. Bwana anasema simameni, wekeni kituo, Ulizeni kabla mjaendelea na safari, hivi njia tunayoipitia ndiyo yenyewe? Je, wenzetu waliotangulia walipitia njia hiyo? Maana ni mapito ya zamani. Maana yake ni nini? Ziko njia nyingi sana. Fanyeni ubaguzi, lakini usiobagua. Haubagui kitu gani huu? Wakati tunafanya ubaguzi kwa njia, kwa ajili ya kupata raha nafsini mwetu. Baguzi usiobagua. Jioni ya leo ninalo neno la Bwana mkononi mwangu, na ninapenda leo nishiriki ukweli wa neno la Bwana, maana Mungu ni mwaminifu, anawapenda watu wake kabla hawajafika njia ya upotevuni ambayo wengi wanaipitia. Neno la Bwana ni hili. Weka kituo hapo ulipo. Kama ni kwenye gari, weka kituo. Kama ni nyumbani, weka kituo. Kama ni kanisani, weka kituo. Halafu jiulize, hivi ndiyo njia ya mapito ya zamani? Kwa sababu kuna upotoshwaji na yule mwovu amekusudia kuwapotosha watu wa Bwana. Na kwa kuwa wewe unamhitaji Mungu, unahitaji wokovu, unahitaji usikie njia ya Bwana ni ipi. Neno la Bwana ni hili, iko njia, na hiyo ni njia ya mapito ya zamani. Na hiyo watu wanatiwa moyo. Simameni kwanza, simameni kwanza, ili ulizeni. Simameni katika njia hiyo. Simameni pale mlipo kwenye vituo, pale popote ulipo, kama unaweza kusimama, simama tu, simama pale. Halafu mwambie rafiki yako, hebu uliza, hivi hiyo njia ulio nayo ina mapito ya zamani? Usimpe jibu, alafu keti. Halafu tuendelee kuona. Biblia lazima tueleze, kwa sababu tunaelekea nyumbani, lazima tuulize, hii ndiyo njia yenyewe, njia yenyewe ni hii. Sikilizeni wapendwa, tulianza hiyo njia ni nani, na tunahitaji tuweze kuona vizuri. Tulipokuwa tunaanza masomo yetu katika wiki ya kwanza, tulisoma ile Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15 kwamba anaweka uadui kati ya uzao wake na uzao wa yule nyoka, na kati ya uzao wa mwanamke na huyu, na atamponda kichwa naye atamponda kisigino. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya kwanza iliyowekwa njia ya mapito ya zamani. Tuliangalia habari za Adam na watoto wake. Tukaangalia Kaini na Habili. Habili akapita hiyo njia ya zamani iliyowekwa wazi. Tulisoma Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kana kwamba haitoshi, tukaendelea mpaka kwa Nuhu. Nuhu akaitwa, akapata rehema zake, akarejea kule kule katika kutoa kafara. Tulipokuwa tunasoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 20, alipotoa kafara, wingu lililokuwa na upinde wa mvua ukatanda katika dunia. Mungu akatamka, ninaweka ahadi ya kuwapenda wakazi wa dunia, akaweka upande wa mvua. Ulizeni upinde wa mvua, ulizeni mapito ya zamani, iko wapi njia? Miaka ikasonga katika uzao wa Shemu, baadaye tunampata Tera baba yake na Ibrahimu. Katika ile Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wa 3, Mungu akamwambia hivi maneno haya Ibrahimu, wewe katika wewe uzao wako na kwa uzao wako dunia yote itabarikiwa. Kana kwamba anazungumza juu ya uzao, kana kwamba anazungumzia juu ya taifa la. Tuliposoma Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 16, Paulo anawaambia Wagalatia ile ahadi haikuhusu taifa la Ibrahimu, ile ahadi ilihusu Yesu Kristo pekee. Hiyo ni Wagalatia 3 mstari wa 16. Angalia nisome pamoja na wewe katika Wagalatia 3 na mstari wa 16 ili uone kila ambacho Mungu anasema. Simama tu uweze kuuliza habari ya mapito ya zamani. Mungu alipokuwa anaeleza katika wewe na uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa, alikuwa anamaanisha nini? Anazungumzia juu ya Isaka, anazungumzia juu ya Yakobo, anazungumzia juu ya Ishmaeli, anazungumzia juu ya nani? Lakini Wagalatia 3 mstari wa ule wa 16, Biblia inasema maneno haya: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Sikiliza sasa, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani nani? Kristo. Na msikilizeni wapendwa, ile ahadi aliyopewa Ibrahimu kwamba kupitia wewe na mzao wako, Hakuzungumzia juu ya Isaka, hakuzungumzia juu ya Ishmaeli, hakuzungumzia juu ya Yakobo ama Israeli, wala huyu anaitwa Esau, la, wala taifa la Israeli, la. Biblia inasema alichokuwa anasema ni habari za Yesu, kwamba kupitia wewe anakuja atakayebariki mataifa mangapi? Yote. Na huyo sio Isaka, huyo sio Yakobo, la, huyo ni Yesu Kristo. Sikiza ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema ukweli, alichosema ni mzao. Anazungumzia ile kauli ya Mwanzo 3:15, katika wewe, anaweka uadui kati ya mzao, iko kwenye umoja, hasemi uzao wengi. Na akairudia kitabu hicho hicho cha kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3, alipokuwa amepata mtoto Isaka, Mungu akarudia ahadi hiyo. Na alirudia kwa nani? Alirudia kwa Isaka. Na iko wazi sana katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa 4. Mungu akarudia akasema, katika wewe Isaka mataifa yote yatabarikiwa. Hiyo ni Mwanzo sura ya 26 na mstari wa 4. Usije ukachanganya. Kumbuka anaendelea kusema katika umoja, mzao iko kwenye umoja, singular. Hazungumzii watoto wa Isaka ambao ni Yakobo pamoja na Esau. Anazungumzia yule yule mmoja Kristo, ahadi ya kuja kwa Kristo, huyo ambaye ndiye kwake kafara zililengwa, ilipitishwa kwa Ibrahimu, lakini ikatoka kwake ikaenda kwa Isaka. Na unaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 28, safari hii sio tena kwa Esau, ni kwa Yakobo mwenyewe. Katika ile sura ya 28 ya Mwanzo, unaposoma sura ya 28 ya Mwanzo mstari wa 14 na mstari wa 15, Mungu akairudia tena kwa Yakobo. Safari hii anasema kupitia wewe jamaa zote za ulimwengu zitabarikiwa. Ahadi ile ilitamkwa na Mungu katika masikio ya Adamu na Hawa, ikarejewa upya tena kwa Habili, ambaye Biblia anasema damu yake ilimwagika kwa ajili ya ahadi hiyo, akauawa na kaka yake, lakini aliweka matumaini yake ndani yake. Masomo yanayofuata tutakuja kuona kwamba ni mapito ya zamani, na hiyo ndio pekee anasema simameni uone unaenda wapi. Ahadi ikasogea. Yakobo alikuwa amezeeka, akawaita watoto wake ili awabariki. Katika ile sura ya Mwanzo 49, hapa ndipo unaona tena anataja juu ya Yuda, anamwambia Yuda, ndugu zako watakusifu. Fungua pamoja nami Mwanzo sura 49 ili uweze kuona Yakobo akirejesha ile ahadi, sio tena kupitia kwa Lawi wala kupitia kwa Benjamini, lakini safari hii inakwenda kutimizwa kupitia Yuda. Mstari ule wa 10, Yuda 49, sorry, Mwanzo 49 na mstari wa 10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye nini, wapendwa? Mwenye miliki, ambaye mataifa watafanyaje? Watamtii. Atamiliki mpaka atakapokuja yeye, mataifa watakaomtii. Yakobo anapopumua pumzi yake ya mwisho, amewaambia kupitia Yuda anakuja ambaye mataifa yote watakuwa wa kwake, atawamiliki wake. Na ndio maana Balaam alipoona Israeli wanatoka akasema, naiona nyota yake, sio sasa, lakini nyota itatokea katika Israeli, nayo itapiga pembe za Moab. Ndio maana Yesu alipozaliwa, wale majusi, kitabu cha Mathayo anasema waliona nyota yake pande wa mashariki. Yesu akiwa ndiye mwenyewe, kupitia kwake jamaa zote za mataifa watabarikiwa. Haleluya! Simameni muone, muko wapi hapo? Njia gani mnapitia? Tunaona ahadi hiyo inaanzia kwa Adamu, inaenda inabagua, si kwa maana ya kwamba wasiokolewe, lakini inafanya ubaguzi ipitie kwa nani, lakini kile ikibagua inawaingiza wote. Yani inapitia kwa Ibrahimu na jamaa yote wanabarikiwa, ikipitia kwa Isaka jamaa yote ya dunia inabarikiwa, inapitia kwa Yakobo jamii yote ya dunia inabarikiwa, hatimaye kwa Yuda mataifa yote. Mataifa yote. Na jioni ya leo Yesu atatueleza hiyo yote ni agano la kale.
Anaposema simameni muone iko wapi njia ya mapito ya zamani, ili mwenende katika njia hiyo, mtapata raha. Mtapata raha. Tuingie Agano Jipya kidogo. Maana baada ya kuangalia mtasari wa Agano la Kale juu ya mapito ya zamani na mpaka anakuja kufunuliwa yeye mwenyewe, inakuwaje basi Yesu amekishapatikana, yeye anajiita yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hiyo ni Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 6. Anajiita yeye ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Yeye ni njia, lakini habagui yeyote. Ndio maana anasema kuna ubaguzi hapa, lakini haubagui. Endelea tufuatilie uweze kuona kila ambacho Biblia inakwenda kutueleza. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema jioni ya leo. Na huyo ni kauli ya Yesu mwenyewe. Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Naomba sikize vizuri kauli hii. Inaonekana kwa baadhi ya watu kuonekana ni kauli tata, lakini naomba sikiza vizuri. Yesu anamwambia Simeon, anamwambia hivi, wewe ndiye Simeon. Anamwambia hivi, wewe, naomba usikie vizuri mstari wa 18 anaporudia maneno haya, nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa kuna ubishi kidogo ambao ni ibilisi tu anataka kutuchanganya. Anasema unajua Yesu aliweka kanisa lake lijengwe juu ya Petro. Lakini sikizeni vizuri, niliwaambia kwamba miongoni mwa mambo ambayo Mungu amenisaidia kuelewa ni lugha za Biblia, Kiebrania na Kiyunani. Na nahitaji nielewe jambo hili pekee, ni tofauti na lugha za kawaida, kwa sababu ni neno moja linaonyesha wingi, neno hilo moja linaonyesha jinsia, neno hilo moja na linaonyesha kila kitu ambacho katika lugha za kutafsiri zinaweza zikabaki na shida. Sasa naomba nisikize vizuri, anapomwambia wewe ndiye Petro, maana hilo neno Petro kwa asili yake anapolitaja analiita Yunani, akataitaja jina hilo kwa Kiyunani, na ndio limeandikwa katika lugha ya Kiyunani Agano Jipya linaitwa Petros. Na anapokuja na juu ya mwamba haiti tena Petros, anatumia neno Petra. Maneno mawili tofauti, Petros na Petra. Petros katika lugha ya Kiyunani ni jiwe, linaweza kuhamishika, lakini ukija kwa Petra ni mwamba, massive rock, yani ni mwamba ambao huwezi kucheza nao. Ukitambaa unatambaa kilomita kadhaa, huwezi ukauvingirisha, huwezi ukauhamisha. Na ndio maana utasikia neno mwamba limetumiwa sana katika Biblia kurejea kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo alipokuwa anasema wewe ndiye Petros, wewe ni jiwe, lakini juu ya mwamba talijenga kanisa langu. Sikilizane vizuri. Shetani anapokuambia ya kwamba kanisa limewekwa juu ya Petro, yeye ni mwongo na ni baba wa uongo. Kanisa haliwezi kujengwa juu ya mwanadamu ambaye ni Petros. Haleluya! Simameni katika njia kuu, iangalieni mapito ya zamani. Hayo ni maneno tu ya Ibilisi anayotujanganya ili tuone ya kwamba, niliwaambia siku nne zilizopita ya kwamba hakuna jaribu baya sana kama la shetani kudanganya na kuchanganya uongo na ukweli. Na yeye ana sifa hizo mbili, anachukua ukweli anaweka na uongo, na tutaendelea kuona uongo mwingi aliojaribu kutuchanganya. Mungu ni mwaminifu, anataka tufanye ubaguzi usiobagua. Ni ubaguzi kwa namna gani? Weka pumba pembeni, weka uongo pembeni, na Biblia imekusudia kutueleza ukweli. Haleluya!
Wangapi wamechagua kusikiza ukweli jioni ya leo? Bwana akubariki sana kwenye vituo pale ndani ya nyumba, wewe baba ulioko pale. Jioni ya leo Mungu anataka tusimame, tuangalie hiyo njia tunayopita. Je, kuna usalama? Kuna usalama gani hapa? Simameni katika njia kuu, mkauliza habari ya mapito ya zamani. Hii wapi njia? Njia iko wapi? Na jioni ya leo Mungu anataka tuweze kuelewa. Kwa hivyo kama Yesu hajajenga kanisa juu ya Petros, bali juu yake mwenyewe mwamba Petra ambaye ndiye mwamba pekee. Sasa hebu sikiza kidogo. Akamwambia hivi, nitalijenga kanisa langu. Hasemi hivi, nitayajenga makanisa yangu. Sikiliza, maana yake ni nini? Mungu analo kanisa. Ni mangapi? Ni mangapi? Ni kanisa moja. Anasema hivi, nitalijenga kanisa langu. Na jioni ya leo hapa kuna hatua tunapaswa kufanya ubaguzi usiobagua. Na naomba sikilizeni jioni ya leo, maana Mungu wetu alivyo mwema anakwenda kutuwekea wazi. Ndio maana uko kwenye kituo pale, ndio maana uko kwenye nyumba yako jioni ya leo, ndio maana unasikiliza kwa njia ya YouTube popote. Mungu anataka tujue analo kanisa. Tena anaita nitalijenga kanisa langu, sio makanisa yangu. La, la, analo kanisa moja pekee. Na akasema hivi, ninakupatia ufunguo. Sasa hapa kuna changamoto. Watu wanasema ya kwamba kumbe Petro alipewa ufunguo, na wanafikiri ni ufunguo wa kuambia watu, ehe, Mchungaji Semba, sasa nimekufungulia, nenda mbinguni. Ehe, wewe je? Mimi naitwa hivi. Sasa wewe tumekufungia. Unajua Ibilisi ni ajabu sana. Anaweza akafanya hivyo. Kumbe anachosema ufunguo hasa ni nini? Anachosema ufunguo ni nini anachosema? Ndio maana jioni ya leo Mathayo sura ile ya 15 na mstari wa 13, Yesu anayo habari njema. Mathayo sura ile ya 15 na mstari wa 13. Sikiliza wapendwa, sikiliza kile ambacho Mungu ana mpango wa kufanya. Na Biblia inasema nini katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 13? Akajibu akasema, labda nianzie mstari wa 12. Ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wajua ya kwamba Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Hey. Yesu akajibu, mstari wa 13, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litafanywaje? Litang'olewa. Kila pando ambalo alikupandwa na Baba yake wa mbinguni, mkakati wa Yesu ni kung'oa. Bwana tusaidie tusichukizwe. Kama yuko hakuchukizwa na akawe shetani peke yake. Haleluya. Haleluya wapendwa. Wakati Yesu anasema ukweli juu ya mapokeo, maana ilikuwa ni mambo ya mapokeo, namna ya kunawa na kufanyaje. Alipowaambia ukweli wakachukia. Na Yesu akasema hivi, hapana, mimi ninachokifanya ninang'oa mapando mabaya, magugu yanatolewa. Yoyote Bwana hakupanda, Baba yangu hakupanda, kuna mpango wa kuyang'oa. Haleluya! Huu ni ubaguzi usiobagua, maana anayeng'olewa ni shetani peke yake, na watu wa Bwana wanabaki kuwa shamba lenye mazao yaliyo tayari kwa ajili ya kuvunwa. Haleluya! Punga mkono kama unanielewa jioni ya leo. Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda katika kanisa lake litang'olewa. Roho wa Mungu atusaidie jioni ya leo, kwa sababu Mungu ana mpango wa kufanya bustani yake, moyo wako na wa kwangu, vikabaki na pando lake peke yake. Shetani ameotesha vitu kwangu na huenda akawa ameotesha vitu kwako, lakini Mungu ni mwema, anataka ang'oe kila kitu. Na ndio maana akasema nakupatia ufunguo.
Na ufunguo anaosema hivi, ukisoma katika Injili ya Luka anaelezea wazi kabisa, akielezea kwamba enyi watu, mmewatondolea watu ufunguo wa maarifa. Na unajua ukisoma unashangaa ule ufunguo unaosema pale, nakupa ufunguo, ni ufunguo wa maarifa ya neno la Bwana. Na ndiyo maana Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6 anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa pekee. Na ndio maana Isaya sura ile ya 9 na mstari wa 16 Biblia inasema hivi, waongozao watu hawa ndio wanaowakosesha, na hao wanaokubali waongozwe na watu hao wameangamia. Ndio maana Mungu anasema hey, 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 simameni kidogo, mwangalieni hiyo njia, maana usikubali kuongozwa na hawa wanaopeleka njia isiyo yenyewe. Ubaguzi usiobagua. Jioni ya leo, ubaguzi usiobagua. Swali la msingi ni hili, tunawezaje kulitambua kanisa la Kristo? Je, tutumie majina ya usajili katika serikali? Ukianza na kanisa lolote unalifahamu kwa jina, unajua ni rahisi sana mtu akaanza pale kanisa akaliita jina lenye sifa zote za kiroho, lakini likawa katika Biblia halina chochote, halina. Linaweza likaitwa jina la mtakatifu mmoja mkubwa, Takatifu Semba. Linaweza likaitwa kanisa la mtume fulani. Linaweza likaitwa kanisa la mkuu wa manabii. Kwa niwaambie ndugu zangu, hayo majina yasitubabaishe. Kanisa la Kristo halina majina ya usajili kwenye serikali. Niwaambie wapendwa, unajua Ibilisi ni ajabu sana, anakuletea package, beautiful package, anakuletea kikasha kinang'aa sana, lakini kilicho ndani ni kitu ambacho ni dhambi. Beautiful package with a sinful content. Hakuna sumu mbaya kama hiyo. Jina, ona majina leo ya madhehebu. Hakuna atakayeanzisha kanisa akaliita kanisa la shetani kwa jina la Yesu. Nitafutie, hutaona. Kama ni Sinai litaitwa kanisa la Mtakatifu Sinai. Kama ni Betheli, kanisa la Mtume Betheli. Kama maana Karmeli, hapo ndipo Elia aliomba moto ukashuka. Kwa hiyo makanisa yote ya usajili yana majina mazuri, tena ya watu wakubwa, tena unaona ya ajabu, jina la ukombozi, jina la wokovu, jina la mtume. Na ili shetani atubabaishe tuone kana kwamba ndio kanisa la Bwana. Sikilizeni, huu ni ubaguzi usiobagua. Unamtoa shetani peke yake na watu wake wa Mungu wote wataokolewa. Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hakupanda litaondolewa. Je, kanisa la Mungu ambalo alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda, tafsiri yake ni nini? Hakuna mbinu zozote za shetani zitakazolishinda kanisa la Yesu. Sasa ni kulifahamu tu, tunafanyaje kulielewa? Huku mbele tutakuja kuona kwa undani zaidi, lakini sikilizeni, Mungu ameweka bayana, hawezi kutuambia ninalo kanisa hapa duniani na asitusaidie kulifahamu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mungu hawezi kusema analo kanisa, maana hilo neno kanisa ni neno la Kiyunani linaitwa eklesia. Maneno mawili ya Kiyunani, ek na eklesia. Eklesia maana yake walioitwa, halafu ek ni preposition, kutoka, the called out, wale walioitwa toka duniani. Na huu ni ubaguzi usiobagua. Kila atakayesikia sauti ya Bwana akaitika, Bwana atampokea. Na sasa lazima atusaidie kuelewa. Ni rahisi, maana neno la Mungu linasema ukweli. Very easy, rahisi sana. Na naomba ukae sasa na kalamu yako na daftari, twende haraka kidogo. Namna gani unaweza kutambua kanisa la Yesu Kristo? Ngoja uone kidogo. Fungua Wakorinto ya kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 11 hadi 13. Ibilisi Anajidai sana kutubabaisha sisi wanadamu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu huwa ana ufumbuzi wa kutuokoa. Katika mstari wa 11 wa Korinto ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. 13, je, Kristo amegawanyika? Nyinyi mnasemaje? Ninyi mwasemaje? Swali la pili, je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Nani alisulubiwa? Yesu Kristo. Swali la tatu, au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Ndugu zangu sikilizeni, kulikuwa na fitina pale Korinto, watu wanne wanasema mimi ni wa Paulo, wanasema mimi ni wa Apolo, wengine wanasema mimi ni wa Kefa, yani Petro, wengine wanasema mimi ni wa Kristo. Paulo anahoji, hivi ninyi watu wa Mungu, hivi Kristo amegawanyika? Jibu, hapana. Hivi nani mlisulubishwa? Je, Paulo alisulubishwa kwa ajili yenu? Hapana, ni Yesu Kristo. Eha. Je, mlibatizwa kwa ubatizo wa Paulo? Jibu ni hapana. Kwa nini mgawanyiko? Kwa nini? Sikiliza ndugu zangu wapendwa, ikiwa Mwokozi wetu ni mmoja, Biblia yetu ni moja, tunakwenda Yerusalemu, mbingu mpya na nchi mpya, na Yesu mwenyewe atakuja atuchukue kama wamoja. Kwa nini tofauti leo? Shetani ameweka fitina. Kwa nini? Kwa nini hawa waamini hivi, hawa waamini hivi, hawa watunze hiki, hiki ya hapana? Funuo sura ya 12. Hapa kuna njia wazi kabisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 12, tutasoma tule mstari wa 6, halafu tusome na mstari wa 17. Kitabu cha mwisho cha Biblia. Huyu ni mwanafunzi wa mwisho kabisa aliyemalizika kuuawa akiwa na miaka mingi kabisa ya uzee. Anatueleza kila ambacho Mungu alimwambia katika Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 6 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Sikiliza, moja, wazishikao amri za Mungu; mbili, na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Sura ya 12 hii ni njozi inayomzungumzia mwanamke amevikwa jua, amesimama juu ya mwezi. Hiyo ndio inayoelezea amesimama juu ya mwezi hapo, akiwa amesimama hapo juu ya mwezi, alafu baadaye anataja nyota 12. Amevikwa jua, anataja nyota 12, halafu amesimama juu ya mwezi, alafu ni mjamzito. Kisha joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na viremba vyake akaja ili amese yule mtoto anapozaa. Swali linabaki, hivi huyo mwanamke ni nani? Jambo la kwanza, ukisoma Wakorinto ya kwanza sura ya 11 mstari wa 2 unagundua ya kwamba mwanamke ni nembo iliyotumika kuwakilisha kanisa. Ndio maana utaangalia katika manabii wakielezea binti Sayuni, bikira safi, Yerusalemu. Anapozungumza hivyo hasemi jengo wala mji wa jiji, anataja watu wa Mungu. Na sasa hapa ni mwanamke amevikwa jua, ana nyota kichwani mwake, taji nyota 12, amesimama juu ya mwezi. Tutakuja kuyaona vile vinavyofuata baadaye. Lakini mtoto gani huyu? Maana alipotaka kumzaa joka anataka amle. Ni joka yupi huyo? Ukisoma mstari wa 9 unaambiwa ni Ibilisi na Shetani, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Hiyo ni Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 9. Lugha ile yote ni ya picha, ni ya ishara, inaelekeza mara fulani. Mwanamke, kanisa. Huyu mtoto ni nani? Ukifuatilia utaona kwenye Mathayo pamoja na Luka, unaona vile ambavyo Herode akitumiwa na yule nyoka alikuwa na mpango wa kumwangamiza Yesu Kristo, lakini ardhi ikafunua. Tutakuja kuyaona baadaye kilichofanyika. Yule mtoto akachukuliwa hata mbinguni.
Biblia inaelezea kupaa kwa Yesu ndani ya muktadha wa Ufunuo sura ya 12. Alipoona ameshindwa kumwangamiza, Biblia inasema mstari wa 17, yule joka akamkasirikia mwanamke, akaenda afanye vita na uzao wake na watoto wake. Sasa tunajiuliza, hawa watoto wa kanisa, huyo anayeonekana na sifa safi, wanafahamikaje? Biblia inasema, sikiliza kidogo, sikiliza. Biblia inasema hao wazishikao amri za nani? Na jambo la pili, wana ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Ndio maana tukaona ile juzi na jana ya kwamba amri 10 za Mungu ni mojawapo ya kigezo muhimu cha kulitambulisha kanisa la Kristo lililojengwa juu ya mwamba. Ndio maana tulisoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15, Yesu akisema, mkinipenda mtazishika amri za nani? Ndio maana tulisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 2 na wa 3. Katika hii twajua ya kwamba tunamjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye ninamjua wala ashike amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Ndio maana tukasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 2 na wa 3. Yeye asemaye anampenda Mungu anazishika amri zake, maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Amri, nawaambieni, nenda mara popote, usibabaishwe na majina ya madhehebu, usichanganywe na wingi wanaoabudu. Wewe chukua ufunguo huu, angalia hilo kanisa linaloitwa kwa jina hilo, hilo linaitwa dhehebu. Je, linashika amri 10 za Mungu? Ukiona kuna shida, kila pando asiyolipanda Baba yangu litang'olewa. Maana shetani hana vita na watu wanaosema Yesu nakupenda, lakini hawashiki mapenzi yake. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo sura ile ya 7 na mstari wa 21, si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliyoko wapi? Mbinguni. Hatuwezi kuitwa watoto wa Yesu kwa sababu tunaimba ama tunahubiri, ila wanashika amri za nani? Ndio maana Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 12 Biblia inasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Jambo la kwanza, amri 10 za Mungu, na iko ya kwanza, iko ya pili mpaka ya 10. Na ndio maana ukikagua zote hizo, nenda uangalie, utashangaa. Unashangaa wewe mwenyewe. Mungu ametupatia akili, shetani anatubabaisha, anataka tubague, lakini hawezi kubagua watu wake waaminifu. Ndio maana anafahamu jioni ya leo wako watu wake waaminifu kabisa. Simameni mtazame, muulize mapito ya zamani, iko wapi njia iliyo kuu? Jaribu ufunguo huo. Chukua ufunguo unaitwa amri 10 za Mungu. Ufungulie hilo dhehebu, fungulia hilo dhehebu, fungulia hilo dhehebu. Angalia amri ya kwanza, sio na miungu mingine na mimi. Angalia amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Angalia amri ya tatu, usilitaje jina Bwana Mungu wako. Angalia amri ya nne, kumbuka siku ya Sabato itakase. Angalia amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Angalia amri ya sita, usiue. Angalia amri ya saba, usizini. Angalia amri ya nane, usiibe. Angalia amri ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo. Angalia amri ya 10, usitamani. Mtu akikwambia, shetani anasema hakuna haja ya amri za Mungu. Oh, haleluya, Yesu ametuokoa, watu wote burudikeni. Mwambie wewe, punguza mwendo, kuna bumps. Joka ana vita na watu wanaoshika sheria, amri za Mungu. Sio wanaosema shetani ni mbaya, sio wanaohubiri sikutaki Yesu, sio wanaoimba na cheza na Yesu. La, wanaoshika amri za Mungu ni dalili ya kanisa la Kristo. Na amesema huyu joka ana vita wenye ushuhuda wa Yesu. Ukisoma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10, ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Na bado anaelezea jambo hilo akielezea ushuhuda wa Yesu, neno la Bwana analolileta chini ya kauli ya manabii wake kama alivyoandika katika neno lake. Lakini bado akasema sio hivyo tu, kanisa la Mungu la kweli linahubiri Injili. Na Yesu alisemaje katika Mathayo 24 mstari wa 14? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, na ndipo mwisho ufanyeje? Uje. Hiyo ni Mathayo 24 na mstari wa 14. Kanisa hilo litahubiri habari njema, inaitwa Injili. Na unajuaje? Ukienda Ufunuo sura ya 14 mstari ule wa 6 na wa 7, kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele awahubirio hao wakao juu ya nchi na kila lugha na taifa na jamaa za watu, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Sasa injili ya milele ni ipi? Sikilizeni, injili ya milele inawachukua watu na kuwarudisha kwa uwezo wa Mungu wa uumbaji, aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Injili ya milele inawaita wakazi wa dunia waende kwa Mungu muumbaji. Na unajua ni nani muumbaji? Rudi Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Alipoumba mbingu na nchi kwa siku 6, siku ya 7 akaiweka Sabato iwe ishara, kwa mujibu wa Ezekieli sura ya 20 mstari wa 12 na Ezekieli sura ya 20 na mstari wa 20, na aliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati yangu na wao, zitakaseni Sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Sabato ni sehemu ya injili ya milele, inawachukua watu iwarudishe kwa mamlaka ya Mungu aliyeumba. Biblia hii katika Agano Jipya ina mafungu 7 pekee yanayotaja Jumapili kama siku pekee. Naomba unisikilize. Mafungu yote 6 yanapatikana katika vitabu vya Injili na fungu moja tu kwa maandiko ya Paulo. La kwanza ni Mathayo 28 mstari wa kwanza. La pili ni Marko sura ya 16 mstari wa 2 na mstari wa 9. La tatu ni Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 mstari wa kwanza. Halafu unaendelea ingia Injili ya Yohana sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza na mstari wa 19. Na hayo yote 6 yanahusu siku Yesu alipofufuka. Yote yote. Paulo anawaandikia Wakorinto ya kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa pili, anawaambia ili kwamba nitakapokuja nikute mmeshaweka sadaka niipeleke kwa wahitaji Yerusalemu. Wekeni hiyo changizo siku ya kwanza ya juma. Ikiwa sio ibada, ni kutoa sadaka, kila mtu kwenye familia waiweke kando kila siku ya kwanza, ili Paulo akija aipeleke Yerusalemu. Hakuna mahali popote Jumapili inatambuliwa na Biblia hii kama siku ya ibada. Popote. Nenda muulize kiongozi yoyote. Kaulize mara popote. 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 Na Biblia inasema ukweli, kila pando ambalo baba yangu hakulipanda litafanyaje? Litang'olewa. Huu ni ubaguzi usiobagua. Shetani ndiye anayebaguliwa, anatupwa nje. Magugu yote yanatupwa nje. Kanisa la Mungu linazo hiyo ishara. Lakini akasema hivi katika Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 12, hapa ndipo subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni ipi? Angalia juu ya wafu. Yesu anatambua wafu wako wapi. Tulisoma juzi ile kushinda katika kushindwa. Tukasoma kauli ya Yesu mwenyewe katika Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa 27 hadi 29. Yesu anasema hivi, saa inakuja wafu walioko makaburini wataisikia sauti yangu nao watatoka. Yesu anachoamini, anachofundisha, wanaokufa wote kaburini. Ukiona unaambiwa mtu akifa anaenda mbinguni, anakudanganya. Maana Yesu anasema atawafufua siku akija. Imani ya Yesu. Angalia juu ya ubatizo. Yesu alibatizwaje? Katika Mathayo 3 mstari wa 13 hadi 16, alizamishwa majini. Ukiona hilo kanisa watu hawazamishwi majini, chomoka haraka, maana joka anayovita na watu wa Mungu, na Mungu ana mpango. Ufanye ubaguzi. Fanya ubaguzi, simama katika njia kuu, uangalie mapito ya zamani, chagua wapendwa, ubatizo wa kweli.
Yesu anasemaje katika upande wa vyakula? Tuliangalia jana, tuangalie ile juzi. Nenda uangalie habari ambayo tunazungumza, habari za mwombezi ni nani. Ukienda kwa pewa kitabu kile cha Timotheo ya kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 5, mwombezi ni mmoja tu kati yetu na Mungu, na huyo ni Yesu Kristo peke yake. Ni rahisi kuelewa jioni ya leo. Fanya ubaguzi usiobagua. Anachobagua Mungu kwa mujibu wa neno lake, anamuondoa shetani ndani ya akili yetu. Anatutambulisha kanisa la kweli, halina jina la madhehebu, ila ni mafundisho. Ndio maana akasema katika Yohana sura ile ya 6 mstari wa 44 sura 45, akasema kila anaojifunza kwa Baba yangu atakuja kwangu. Yesu anachotambua ni hivi, watu wa Mungu wa jioni ya leo, popote uliko unaweza kuingia katika kanisa la Bwana. Angalia, fanya ubaguzi, na ni kama ni matashi, Mungu anapenda ufanye hivyo jioni ya leo. Simama pale ulipo pamoja nami jioni ya leo. Simama. Simama jioni ya leo. Ikiwa ni utashi, mapenzi ya Bwana, Mungu nisaidie, nafanya ubaguzi usionibagua, lakini unaoingia ndani yako. Mungu anapenda watu wake waokolewe pale kwenye vituo, hapo nyumbani, hapa Kinyerezi, ikiwa ni mapenzi yako, watu wa Mungu unasema hivi. Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 na mstari wa 32, akawaambia, ninyi mkiwa wanafunzi wangu mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Na unahitaji uhuru jioni ya leo. Kuna ubatizo pale kwenye kituo, watu wa Bwana wako hapo mbele kwenye kituo pale. Kama ni nyumbani hali kadhalika, hapa ni kwenye mkutano huu jioni ya leo kadhalika. Na unapenda useme Yesu nisaidie, mimi niongee miongoni. Tembea tu pale ulipo, fanya hayo yote, tembea tu jioni ya leo. Ninatamani nami niwe miongoni mwa hao kanisa la Bwana aliye hai, kwamba ulishaamini kwamba namna gani, lakini unasema Yesu nisaidie. Wewe baba, wewe mama, kwenye kituo pale nyumbani kwako, katika nyumba ya ibada, na unataka kufanya jioni ya leo, tembea pale ulipo, tembea jioni ya leo, popote ulipo, tembea jioni ya leo. Bwana akubariki sana unapochukua maamuzi hayo. Watumishi wa Bwana watakupokea kwenye vituo. Maelfu ya watu wanajitoa kwa ajili ya Mwokozi popote pale ulipo, na wengine wako hapa jioni ya leo. Natambua kinachoweza kufanyika jioni ya leo, na unasema Yesu nisaidie na mimi ninahitaji kwa ajili ya ubatizo jioni ya leo. Hebu nyosha mkono wako tu, nyosha mkono, ninahitaji Yesu anisaidie. Asante, Mungu akubariki sana. Je, unaweza ukanyosha mkono mwingine? Nyosha tu pale ulipo, na unasema Yesu nisaidie, nami ninahitaji kuwa miongoni watakaobatizwa Sabato hii. Nyosha mkono pale ulipo, nyosha. Mungu akubariki pale kwenye kituo, nyosha mkono wako, nyosha mkono kama kwenye kituo pale, nyosha mkono. Wengine wanapokuwa wanatawanyika jioni ya leo, kuna utaratibu umekwishaandaliwa hapo kwenye kituo pale nyumbani. Wewe baba na wewe mama, usije ukaacha hapa kwenye kituo hiki hapa. Natambua watu wa Mungu wako hapa, na kwa sababu ya media wengine huenda wasijitoe hapa, lakini usiondoke jioni ya leo, maana Mungu ana mpango na wewe. Fanya ubaguzi unao usiobagua. Mungu ana mpango wa kukuingiza kwa kanisa lake. Milango ya kuzimu haitalishinda. Pale kwenye kituo, usiondoke jioni ya leo. Watu wa Mungu wengi wanaendelea kutoa ushuhuda wa kujitoa kwao kwa Mwokozi na kwa ajili ya ubatizo. Nasi jioni ya leo, Mungu anao watu maelfu kwa rehema zake anaitambulisha kanisa lake ambalo linaishi kwa kweli ya neno la Bwana. Halitambuliki kwa majina yanayovutia, linatambulika kwa neno lake. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ndio maana Yesu alisema, akamwambia mwanamke, mama, Baba ana mpango kwa ajili ya watu wake. Tunahitaji kuomba jioni ya leo popote uliko kwenye kituo. Nimesema hata kama hujajiunga na watu, unajiunga na watu wa Bwana, lakini popote ulipo Bwana akujalie. Sisi tulioko hapa, wakati wengine wanatawanyika, utabaki. Tutakapomaliza kuomba, kwaya wataimba. Wewe usiondoke, wapatie utaratibu watu wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kazi yake. Tuombe. Baba yetu, asante. Ubaguzi usiobagua, unatuhitaji tuokolewe. Asante kwa ujasiri wa kujiunga na kanisa lako. Kila mmoja mshikilie jioni ya leo, ututakase, tufute machozi. Asante kwa rehema na kutukupokea tena. Bariki kila mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana wabariki sana. Waimbaji karibuni.